Ndugu yetu, hii ni Agalus Online TV na tunajihusisha na kilimo na ufugaji. Kile tunachokifahamu sisi basi na wewe uweze kukipata kwa namna moja au nyingine, ili katika shughuli zako hizo za kilimo na ufugaji ziweze kuwa nzuri zaidi na ziweze kupa mafanikio zaidi, kwa sababu changamoto za ufugaji, changamoto za kilimo zinarudisha watu wengi sana nyuma, na hii inakatisha tamaa katika kujihusisha na kilimo na ufugaji. Leo tukaangalie kuna mambo 10 ambayo unatakiwa uweze kuyazingatia katika kuku wako, hasa pale unapo kwenye swala la chanjo. Ndugu yetu, chanjo ni kama kinga kwa ajili ya kuku. Kabla ugonjwa ujaja, basi kuku mwenye chanjo, basi ugonjwa ukija unaweza usimzuru au usimzuru kabisa. Na kama usipotoa chanjo kwa kuku, basi ugonjwa husika kwenye hiyo chanjo unapokuja tu kwa kuku wako, kuku wako anaweza akapatwa kwa ugonjwa na anaweza akafa, na hii itakuwa hasara kwako wewe. Kuna mambo 10 tumekuletea katika somo la leo, na tunaamini kabisa mara baada ya somo hili kuisha utakuwa umejifunza kwa namna moja au nyingine kuzingatia matumizi sahihi ya chanjo. Karibu.
Unahitaji kuwa mtaalamu na mbobezi katika kilimo na ufugaji? Agalus TV ni suluhisho lako. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chochote. Asante.
Kitu la kwanza kabisa ni kuhakikisha basi unazingatia ratiba sahihi ya chanjo, kwa sababu kila chanjo ina ratiba yake au ina muda wake wa kuchanja. Ndugu yetu, kuna chanjo ambayo unaweza ukachanja ndani ya siku moja, inahitaji yenyewe uchanje ndani ya siku moja kifaranga kinapoweza kuzaliwa au kinapoweza kutotolewa. Kifaranga kikitotolewa tu unatakiwa uweze kuchanja hiyo chanjo. Usipoweza kuchanja hiyo chanjo, ukasubiri kifaranga kikawa mpaka kimekuwa kikubwa, ukataka uchanje hiyo chanjo haiwezi kufanya kazi. Lakini kuna chanjo ambazo zinatolewa ndani ya wiki moja au ndani ya siku 14 au ndani ya siku 28, ndani ya siku 21. Hivyo vyote hivyo ni ratiba sahihi, kwa sababu imeshaonesha kwamba chanjo hiyo itafanya kazi tu kwenye huo muda ambao kuku wako au kifaranga wako anahitajika aweze kupata hiyo chanjo, kwa sababu ukichelewa tu basi hata kama ukija kuchanja itakuwa tuna madhara mengine na hiyo chanjo haitaweza kufanya kazi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukazingatia muda sahihi au ratiba sahihi ya chanjo. Video zetu zote za ratiba tumeshatoa kwenye chaneli hii, na wewe tu kuziweza kuzifuatia na kufahamu kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya mwisho ni chanjo gani ambayo inatakiwa kwa ajili ya kuku wako. Lakini lingine ndugu yetu, kila baada ya zoezi la chanjo unahakikisha basi kuku unawapa vitamini. Yaani hapa kwamba mara baada ya kuchanja kuku wako chanjo fulani, basi baada ya pale unatakiwa uweze kuwapa vitamini kwa ajili ya kuimarisha kinga zaidi kwa ajili ya kuku wako. Sasa matumizi ya vitamini na aina gani ya vitamini, hapa ni vizuri zaidi ukaona tu mtaalamu wa mifugo au duka la mifugo ambao lipo karibu na wewe kukupa vitamini kwa ajili ya kuku wako, na hii itawasaidia sana kwa. Na lingine ndugu yetu ni maji yanayotumika kwenye chanjo. Ni vizuri zaidi usichukue maji ambayo yenye klorini moja kwa moja kutoka kwenye mabomba, hasa hasa wale ambao wanaishi maeneo kwenye miji. Mara nyingi sana maji yao yanawekwa dawa ambayo ni klorini. Kwa hiyo sio vizuri sana kuchukua maji hayo moja kwa moja na ukaenda kuyatumia kwa ajili ya chanjo. Yaani leo unakuta unaweka kwenye bomba moja kwa moja unakinga, sasa hiyo hiyo unaenda unaweka dawa, unaweka chanjo yako, unaanza kuwapa kuku wako. Hii sio nzuri sana. Kwa hiyo zile chanjo ambazo zinatumia maji ni vizuri zaidi ukatumia maji ambayo kwanza labda maji ya kisima, lakini kama maji hayo huwezi kuyapata vizuri, basi unachukua maji hayo hayo ya bombani, unatakiwa yanatulia kwa muda mrefu kidogo, unaweza ukatumia. Lakini unaweza kwa njia nyingine ni njia ya kuchemsha hayo, basi unachukua hayo maji unaweza ukaweka dawa na ukawapa kuku wako. Hii ni moja ya vitu ambavyo unatakiwa uweze kuzingatia. Jambo lingine ni matumizi sahihi ya chanjo, hasa zile chanjo ambazo tunaweka kwenye maji. Maji ambayo yana dawa au yana hiyo chanjo yasitumike zaidi ya masaa mawili, na hii inatokea sana sana hasa sehemu zile zenye joto, sehemu zenye joto. Lakini kama sehemu hizo zina hali ya ubaridi, basi yasitumike zaidi ya masaa 4, na hii itategemea na ushauri zaidi kutoka kwa mtaalamu wa mifugo ambaye amekupa hiyo chanjo. Muulize zaidi matumizi au muda sahihi wa matumizi ya hiyo chanjo ambayo amekupatia. Na jambo la tano ndugu yetu ni kwa zile sehemu zenye joto, ni vizuri zaidi kutumia chanjo ya matone. Na ya matone hapa tunamaanisha kwamba zile za kuweka kwenye Kwenye macho, hasa katika zile chanjo za mdondo au chanjo za kideri, kwa sababu hizi chanjo zinahimili sana hali ya joto, na hii itakusaidia sana sana katika kutengeneza au ubora wa ile chanjo kuendelea kuwa nzuri zaidi kuliko itakapoenda kuharibika itakuwa ni hasara, kwa sababu haitaweza kufanya kazi na itaweza kusababisha matatizo mengine kwenye kuku wako. Ndugu yetu, kama usichanganye chanjo zaidi ya moja katika wakati mmoja katika kuchanja kuku. Yaani hapa usichanganye chanjo, yani usiwape kuku wako zaidi ya chanjo moja kwa muda mmoja. Hii ni hatari kubwa sana kwa kuku wako. Kwa hiyo zingatia muda wa kuweza kutofautisha kati ya chanjo moja na chanjo nyingine. Kuna baadhi ya wafugaji unapata maswali mengi sana, utakuta mtu labda amesahau. Kwa mfano kuna chanjo ya Newcastle au chanjo ya mdondo au chanjo ya kideri. Mara nyingi ukianzia kwenye kifaranga huwa zinatofautiana kuanzia wiki moja hadi wiki ya pili, watakiwa waweze kuchanja hadi wiki ya tatu. Mtu anakuta yupo wiki ya tatu na amesahau huku kuchanja chanjo kama ya mdondo au chanjo ya gumboro. Kwa hiyo atataka kulazimisha kwamba achanje chanjo zote kwa wakati mmoja au ndani ya siku moja. Hii ni hatari kubwa sana kwa wafugaji wengi, na usije ukafanya hivyo kamwe kabisa, usije ukafanya hivyo. Kisha basi maji ambayo umetumika kwa ajili ya kuchanganyia kwenye chanjo, yale maji kama yatabaki, kwa sababu chanjo nyingi huwa yanatumika baada ya masaa 2 hadi masaa 4 tulivyosema, kulingana na maeneo na aina ya chanjo. Sasa maji ambayo yamebaki mara baada ya huo muda kupita kwenye kuwapa kuku wako, basi hakikisha basi usiyamwage ovyo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukaenda kumwaga chooni au sehemu ambayo yenye shimo. Usichanje kuku waliopata ugonjwa tayari. Yaani hapa unakuta unataka kuchanja chanjo labda ya gumboro, alafu kuku tayari wameshashambuliwa au wameshapata ugonjwa wa gumboro. Ndugu yetu, hapa hutakiwi kuchanja chanjo. Kama unahitaji msaada zaidi kwa kuku ambaye ameshapata ugonjwa huo husika na hujaweza kuchanja, basi ni vizuri ukamwona mtaalamu wa mifugo aliyo karibu nawe. Atakusaidia zaidi namna gani ya kuweza kuokoa kuku wako asiweze kufa au asiweze kushambuliwa zaidi na ugonjwa huu ambao hukuweza kuwapatia chanjo. Kwa 10 ni kuhusiana na matumizi sahihi ya chanjo. Yaani hapa tunazungumzia kila chanjo ina namna yake ya kuweza kutumia. Kuna chanjo ambazo unachanja kwenye, yani unachoma sindano kwenye shingo, kwenye kuku kwenye shingo, lakini kuna chanjo ambazo unachoma sindano kwenye mabawa, kuna chanjo ambazo ni kama matone unaweka kwenye macho, kuna chanjo unaweka kwenye maji. Kila aina ya chanjo ina namna sahihi ya kuweza kutumia. Cha kuzingatia hapa sasa ni wewe kuhakikisha basi unafuatilia video zetu. Kila aina ya chanjo tumeelekeza namna gani ya kuweza kutumia. Lakini pia ni vizuri zaidi pale unapoenda kununua chanjo yako, unapoenda kuchukua hii dawa au chanjo kwenye duka la mifugo, ni tumia muda mrefu sana kumuuliza huyo muuzaji akuelekeze matumizi sahihi ya hiyo chanjo husika, kwa sababu ukikosea tu chanjo yako haitaweza kufanya kazi na itakuwa ni hasara, kwa sababu umetumia pesa kununua, lakini vile vile haitaweza kufanya kazi kwenye kuku wako. Sasa ndugu yetu, kwa leo tunaomba tuishie hapa, lakini kama kuna sehemu yote ambayo hujaelewa kwenye somo hili, au unaruhusiwa kucomment hapo swali lako na sisi tutakusaidia kwa namna moja au nyingine kukujibu.
Kama umependa video hii, tafadhali like, subscribe kisha share na wenzako, bila kusahau kucomment katika Agalus TV, elimu ya kilimo na ufugaji kwa vitendo.